Ndugu, habari yako?
Salama tu, habari za kwako?
Salama. Habari za kazi kwako hapa?
Nzima Ajabu.
Mama ajambo. Mama, habari hapa?
Salama.
Asi nzuri. Majukumu? Ndugu wapenzi watazamaji, kwa jina mimi naitwa Zengo Saida, ni mwenyeji kutoka wilaya ya Igunga, ni mwandishi wa habari. Niko na huyu ndugu yangu huyu hapa anaitwa Lupembe Nyiguwa, ni mkulima wa bustani. Yeye huyu jamaa yangu huyu, unavyoona eneo hili amelima tikiti, upande kule kwa mbali kidogo ndo mahindi ambayo amelima pamoja na nyanya. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ndugu amenielezea changamoto zake zilizopo hapa kwenye hii kazi yake. Kwanza huwa anasumbukia maji, maji sio mengi sana, halafu maji yake yana chumvi, kwa yanamsumbua sana. Pia kazi nyingine ambazo zinaleta ugumu zaidi ni mbolea. Mbolea imepanda juu sana. Sasa anachohitaji hapa ni kuja kusaidiwa na hawa wa maafisa ugani wa kilimo ili kuona changamoto zake ni nini zinazomsumbua zaidi kwenye hichi kilimo chake hapa. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ndio eneo aliyolima kwa kipindi hiki, unavyoliona imekaa kama mraba hivi, unaona? Eti ndugu, naomba tusaidie, hebu watazamaji, hebu waelezee shida zako zinazokusumbua hapa, labda kidogo nao watapata namna kwamba ni namna gani.
Katika shida zangu hapa, changamoto zinazonisumbua hapa sana sana itakuwa ni sehemu ya maji.
Ndio,
Maji ndio yanayoleta changamoto kubwa inayoleta upinzani wa kazi. Maji hayo kidogo yana chumvi, alafu kama umeshakisiri, yani imekuwa mpaka kuchimba mabwawa.
sawa sawa.
Sasa namna umwagiliaji unashindwa kukidhi kadri ya muda unavyotakiwa, unakuwa bado hujajipanga kutayarisha bwawa vizuri, na mtaji wa kuweka barua kuchimba bwawa unakuwa ni vigumu. Kwa hiyo zote hizo ni changamoto.
Chako kwa maafisa ugani ni nini zaidi ndugu mkulima?
Mimi mwandishi wa habari, katika maafisa ugani, ninachohitaji ni sehemu tu ya madawa na mbolea, ndio kinachoweza kunisaidia, kwa sababu madawa nayo tunapiga sawa, lakini mambo yanaenda, unakuta wakati mwingine
Sawa sawa. Sawa
na mbolea nazo zimekuwa ni za bei ghali. Mwaka huu kuna malipo ya bei ambayo hatukuitegemea.
Nasikia na Ukraine nayo kidogo inachangia. Ndugu mkulima, asante sana.
Hai.
Mimi
Sawa, pamoja na hayo lakini sasa na mimi naangalia cha juu. Ina maana nikikupa 4,000 ina maana mimi itanikata hapa.
Kadri ya uwezo kulingana na angalia tu mpaka usafiri umeshakuwa bei ghali kwa ajili ya mafuta. Sisi mafuta huku na maji.
Wandugu wa Bwana, wandugu wa bibi, wandugu wa bwana, kuwa na mpendwa ni muhimu sana.
Na mbolea sasa hivi 150,000. Sasa nitakapokuuzia sijui chini hapo
Wakati ya shida ni masaidiano, ikiwa usiku wala mchana, bahati itafika musaidiane.
Lakini sasa na mimi niangalie kwa sababu hapa na mimi nauza nipate cha juu. Ukifika sokoni madude kama haya yapo yamejaa tele, unaweza ukafika pale ukiuza bei ya juu watu wote wanakukimbia.
kwa madude haya hayajai kwa msimu kama huu, yanajaa kwa msimu wa mvua na maji ya kutosha, lakini kwa shida kama hizi tulizonazo na ukame, usitaki kama Mwarabu, unataka shilingi kwa shilingi, kubali hata shilingi kwa
Sasa mimi nimeshakusikia, lakini sasa mimi naomba tusiongee sana, ila mimi ninachokuomba nipunguzie japo kidogo.
cha kupunguzia hapa. Si umeshafika shambani, itakuwa chini hapa, itakuwa ni
Ndio. Niambie habari za maisha. Tunamshukuru Mungu tuko salama. Maisha yanaendaje? Wazima kabisa. Familia haijambo. Ndio.
safari kidogo.
Safari namshukuru Mungu nimetembea salama mpaka sasa hivi salama.
Ndio.
Baada za kazi ukirudi nyumbani, hakuna makaribisho wala usaidizi, kijiko wala
sauti kidogo.
Biashara ipo tunachoona mahindi yetu sio matunda yetu hayakukizi sana kama Mvua siku zote
sahani. Oh, furaha ya Bwana ni kuwa na
Ndio.
kulingana na hali ya ukame ilivyo.
Sawa sawa.
Ndio maana unaweza kukuta ukaona kwamba leo kama mbona kidogo, lakini kulingana na hali yenyewe
Ndio. Sawa sawa.
tunapambana kulingana na hali yenyewe.
Sawa sawa.
Nadhani hata kwa kuwa masoko
Nimepita sehemu mbalimbali.
zote
Naomba
sawa.
kwa hali iliyopo inabidi turizike tu na mazingira yaliyopo. Mama hujambo? Salama, habari za nyumbani? Kwema kabisa. Nyumbani hawajambo? Okay, asante. Asante mama, asante.
Kuwa na mpendwa ni muhimu sana, wakati ya shida ni masaidiano, ikiwa usiku wala mchana, bahati itafika musaidiane.
Sawa sawa. Kwa mfano mashamba kama haya sasa hivi yako tayari kuweka Kwa hiyo kuanzia lini sasa tunaweza tukaanza nani kazi ya tujime, maanake mimi sichelei kurudi kwa sababu gani?
Oh, wandugu wa Bwana, wandugu wa bibi.
Huko nyumbani nimeacha mazingira mabaya, ina maana sitaki nichukue muda nipoteze muda.
Oh yeah. African Beat,
Kama hii kazi ya kulima utaiweza wewe na mwenzako?
mchezo wa sasa.
Si angalau mngetafuta hata vijana wakawasaidia, kwa sababu mimi nataka hii kazi tuipige leo leo tuimalize.
Disco. Take your time. 1, 2, 3. Take your time. And 1, 2, 3.
Hasa hao watano sasa hivi na muda umeenda, ina maana unaweza ukawapata kwa haraka haraka.
Take your time. Disco.
Hii kazi tumalize kwa leo, itakuwa vizuri sana.
Tutaimaliza yaani kuna watu hapa
Ngoma authentic Africa.
mwaka huu kuna mfumuko ya bei na hatukuitegemea.
Nasikia na jiko inayo kidogo inachangia. Ndugu mkulima, asante sana.
Haya.
Mimi naona tuishie pale. Ndugu wapenzi watazamaji, hapa ndio tumefikia mwisho wetu wa hii habari yetu hapa. Asanteni.
Haya.